Mkasi unaletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Mimi ni bingwa. Shinda tiketi kwenda Old Trafford na mamilioni. Tuma bingwa kwenda 15656.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.
Hey!
When the daylight's fading, we're gonna play in the dark till it's golden again. And now it feels so amazing. Can't see you coming and we'll never grow old again. When the daylight's fading, we're gonna play in the dark till it's golden again. Chasing the sun.
Inakuwaje man?
Fresh, inakuwaje?
Fresh.
Mzima.
Haiwi kitu.
Hmm?
Haiwi kitu.
Unakuwa kama zembwe unamwambia fresh akwambia mtindi. Hivi unajisikia kufanya chochote labda?
Alimwambia nani?
Kucha itakuwa poa zaidi.
Unatengenezaga kucha eh?
Mhm.
Oya Bakari.
Ala.
Mhm.
Za mikono za miguu.
Ndio mtupie mshikaji kitu cha manikiwa hapa.
Zote, lakini miguu tayari, mikono ndo bado.
Wax unafanyaga?
Hapana.
Ah, okay. Kwa nini sasa
Humu unajua tunafanya kila kitu sisi.
Huyu jamaa unajua kofia yake na hiyo miwani.
Anajua kama humu huduma za
Unajua amekaa kama nani? Hebu hujamfananisha na rais yote wa Afrika hapa.
Obasanjo.
Umetisha kitu.
Haya bwana.
Mfano Obasanjo. Obasanjo handsome ujue.
Ni jamaa mnaongea nishazoea.
Tunaongea ushatuzoea. Umetuzoelea wapi?
Mnaongea. Sinaona kwenye TV nyinyi si mastaa bwana.
Sasa unasema basi ungesema unafanana na Mugabe sasa angepigana ngumi hapo.
Ah. Ah, Mugabe hana kile kidevu cha Hitler kile cha hapa kile.
mkubwa Martin Kadinda.
Alafu ujue mchizi anaga ndevu, nasikia? Eti alijinunulia nani?
Zimeanza kuota.
Alijinunulia kabisa kimashine cha kushevia. Alafu anakiangalia kama ambwene.
Salama zimeanza kuota tayari.
Anakicheki. Yaani hapa sikiota hapa.
Anakipitisha pitisha.
Kumbe hana kitu.
Nakuaje brother? Mzima.
Ila Mwenyezi Mungu kamjaalia vuzi.
Ah,
Vuzi mashallah.
Wewe umeshakuliona?
Umeliona wapi?
Yule si mwanangu.
Sasa ni mimi wewe.
nimekuwa mkubwa. Inabidi mwambie Salama kama nimekuwa mkubwa.
Wewe. Katupia dread mpaka mitaa ya kati
Umekuwa mkubwa bwana.
Eh?
huyu. Muba, mbona unataka kusikiza hii story?
Unajua
Wewe kuwa mkubwa, mimi najua wewe umekuwa mkubwa.
Ngoja kwanza Mati niambie.
Ila nakwambia katupia dread mpaka mitaa ya kati.
Ah, mitaa ya kati, mitaa ya Imamu hii. Imamu Abbas.
Mitaa ya kati.
Ah.
Achana na huyo bana.
Umesemaje Martin?
nilikuwa nakwambia nimekuwa na huyu most of the time alikuwa akija nyumbani kwetu ana tabia ya kutoroka afu aenda kucheza mpira. Kwa hiyo muda wa kuondoka ukifika anatakiwa kuondoka, Muba akitafuta hapatikani, kumbe huko uwanjani anacheza mpira.
Na anatakiwa ajue kwa kitu kwamba mimi hichi kilikuwa sio kipaji changu mambo ya saluni.
Sasa nashangaa siku hizi yuko saluni anatengeneza nywele, massage.
Mungu huyo, yote Mungu huyo, vipaji huwezi kukataa.
Chezea rumba wewe. Mpira kauchungulia, akaona
Unaishia tabu.
Siko.
kule sichezi kule. Akaamua aanze kunyoa watu. Vizuri sana, asante sana kwa kuja kututembelea. Na hongera sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, kwa sababu naamini katika miaka miwili iliyopita ndo umejitengenezea ramani yako.
Asanteni sana pia.
Yaani ukisema jina lako, watu wanajua unafanya kitu gani. Hadi Fid Q amekurap katika rap yake ile.
Yeah.
Umeona eh? So hongera kwanza kwa hilo.
Nashukuru sana.
Alafu ni kama Muba ulikuwa zamani unafanya kitu chengine, baadaye ukachungulia ukaona siko, ukaamua kufanya kitu ambacho unafanya saizi, ama ni kitu ambacho ulikuwa unakitaka kukifanya siku zote?
Nafikiri ni maisha yangu ambavyo nimeishi, kwa sababu apart from kuwa designer nishafanya vitu vingi sana. Nimesha kufanya kazi saluni ya kike, nishawahi kuwa fundi umeme wa magari, nishawahi kuwa mpambaji wa kumbi za starehe hizi ambazo mara nyingi kwa ajili ya harusi. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nimefanya, lakini at the end of the day nikahisi kwamba kuna sehemu ambayo natakiwa nisimame kama.
Stop. Ushawahi kuwa fundi wa umeme wa magari?
Exactly.
Hebu nielezee hiyo ilikuwaje kwanza.
Mimi wakati niko shule form 2, form 3 nilikuwa mtundu sana.
Kwa hiyo ikabidi nihamishwe kutoka nilikokuwa nasoma Iringa niweze kurudi Dar es Salaam. Lakini kipindi mpaka natakiwa kurudi Dar, nitakiwa nije toka mwezi wa kwanza, mimi nikafika Dar mwezi wa sita. Kwa hiyo nikakuta tayari nishachelewa shule. Kwa hiyo ikabidi nibaki tena kuanzia ule mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12, mwezi wa kwanza ndio niende shule. Kwa hiyo ikabidi mwaka mmoja ni delay. Kwa hiyo kipindi ambacho nimebaki nyumbani, mamangu akataka kuniona nyumbani, akasema inabidi utafute tuition. Mimi nikamwambia mama, mpaka namaliza form 6 sitaki kusoma tuition, kwa sababu nahisi mwalimu kama mwalimu yupo darasani ananitosha. Kwa hiyo ikabidi nitafutiwe course. Kuna shule moja ilikuwa inasaidia vijana watoto wa kike ambao walichukuliwa kama mahouse girl wakashindwa kuwalipa mishahara, vijana ambao wako tu mtaani. Kwa hiyo mama alikuwa anafahamiana na ule mama mwenye kile kituo kinaitwa Chodao, kilikuwa Kawe. Kwa hiyo nikaenda Chodao kwa kipindi kama cha mwezi mmoja. Bahati mbaya au bahati nzuri nikaharibu tena na pale, kwa sababu nilikuwa kaka mkuu wa ile eneo, lakini siku moja wakati tuko kwenye paredi ile asubuhi, kuna msichana kama ameshika gazeti la udaku.
Bahati mbaya basi.
Kwa hiyo nikamwomba ile gazeti la udaku nisome, lakini jibu alilonipa halikuwa ni zuri. Kwa hiyo nilimtishia kama kumpiga, kumbe mtu ana kifafa. Kwa akadondoka akaanza kutoa mapovu.
Du.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya kesi kubwa. Kwa yule mama akaamua kunipeleka VETA moja kwa moja kama adhabu. Kwa hiyo nikaenda VETA kujifunza umeme wa magari. Kwa kipindi kile kwa miezi kama mitatu. Kwa hiyo sikuwa fundi kama fundi, lakini kwa bidii nenda gereji nashinda, najifunza alternator, vitu kama hivyo, kujua umeme unapita wapi, unafanya nini hivyo.
Okay.
Yeah.
And then ukasema kwamba baada ya kufanya hivyo vitu vyote alafu ikawaje?
Then nikaenda nikarudi Makongo shule. Ambapo nikasoma form 3 na form 4. Wakati niko form 4 kwa dada moja anaitwa Caroline Zayumba, nadhani siku hizi yuko South Africa. Nilikutana naye tu barabarani. Alikuwa na modeling agency. Akaniambia nahisi unafaa kuwa mwanamitindo, nataka uje ufanye mitindo kwenye kampuni yangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa sielewi modeling kwa sababu zamani nilikuwa najua neno model ni labda mfano wa kitu, yani unajua labda gari kuna model aina hii na ile. Kwa hivyo niambia modeling, I was like okay. Kwa siku ya kwanza kabisa ile modeling tukaambiwa twende Coral Beach. Kwa kuna watu kama yule Mwinyi anaimba Machos Band, kuna yule kina Dax walikuwa kwenye hiyo. Kwa hiyo nikakuta tu ni swala la kuvaa swimming costume na kupigwa picha. Kwa hiyo nikajua modeling ndio hiyo. Kwa hiyo tukapiga picha tukamaliza, unakula, unakunywa, then kila mtu aenda kwao. Kwa hiyo nikajua kumbe modeling ni kwenda kula, kunywa, kupiga picha. Lakini at the end of the day yule dada alikuwa na biashara anafanya, alikuwa na duka la nguo, alikuwa na sehemu ya massage. Kwa hiyo akaniambia inabidi Martin, wakati saa hizi umemaliza uko shule wakati wa weekend, Jumamosi na Jumapili unakuja kushinda hapa, unajifunza vitu vingi kwa sababu I think una akili. Kwa sababu yani mimi nilikuwa ni mtundu, nikikaa hapa lazima tu nitaharibu. Kwa akaniambia natakiwa uwe useful na akili zako. Kwa hiyo nikaenda kushinda kwenye saluni yake, hapo nikaanza kujifunza. Kwa hiyo ikatokea nianze kuwa namsikiliza yeye kwa sababu alikuwa ametoka South Africa, amesoma modeling. Kwa akawa ananifundisha mimi nianze kuwa train model wake. Kwa hiyo akifika niambie model afanye hivi, afanye hivi. Kitu ambacho kikanifanya nikaanza kuingia kwenye system ya modeling taratibu bila kujua kwamba ni kitu gani. Kwa hiyo that's how I got into fashion.
Have you siku zote umekuwa ukipenda vitu ambavyo vimekaa kisichana sichana?
Hapana. Nadhani ni maisha ambayo nimeishi kwa sababu mimi katika familia yetu tuko watano. Na kaka wawili afu na dada wawili. Kwa hiyo kaka, kaka, dada, dada. Kwa hiyo ni kaka karibu side na hawa dada zangu ambao wako hapa. Sababu kaka zangu walikuwa ni wakubwa, washaanza maisha yao. Kwa hiyo most of the time nikajikuta cycle yangu ni utatumwa hapa, nenda dukani kachukue kitu. Kwa hiyo nikajikuta tayari niko kwenye ile system ya maisha ya aina hiyo.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Martin, una manage Wema kitu gani?
Okay, before kuwa manager wa Wema Sepetu, Wema alikuwa ni rafiki yangu. Ni msichana ambaye kipindi anashiriki Miss Indian Ocean, yule dada ambaye nilikuwa nafanya naye modeling alikuwa ndo mwalimu wao. Kwa most of the time akienda kwenye kuwafundisha lazima, mzee usichimbe sana. Most of the time akienda kuwafundisha inabidi na mimi niende kwa sababu lazima nitakuwa pale atanituma afanye kile. Kwa hiyo Wema ni msichana ambaye alikuwa kwenye ile kambi alikuwa na bahati ya kupendwa. Hata mimi nilipofika ni msichana ambaye nilimpenda. Wakati wa final ya Miss Indian Ocean Wema hakupata nafasi ya kushinda, lakini kila mtu alikuwa ashamuonyesha kwamba unaweza ukashinda. Alishinda msichana nafikiri anaitwa Nadia yule. Kwa Wema alilia sana because jinsi Mange alivyokuwa amemconvince aje ashiriki. Kwa alikuwa ashatengeneza ile nafasi kwamba nitashinda. Kwa ambavyo hakushinda alilia. Kwa mimi ni mtu ambaye nilimfuata nikamwambia, you know what, you're beautiful. Kutokushinda Miss Indian Ocean kuna Miss Kinondoni still. Kwa unaweza ukaenda ukashiriki. Kwa akaenda tena Miss Kinondoni. Kufika Miss Kinondoni bado yule Nadia akashinda tena. Wema alikuwa namba 2 au namba 3. Kwa Wema akaniambia, you know what, I'm giving up on this. Nikamwambia Wema, you don't need to give up kwa sababu at the end of the day bado una Miss Tanzania, so you need to go for it. Kabla hatujafika hata mbali, yule msichana Nadia wakawa ni familia ya Kiislamu kumbe. Hakutakiwa kwenda kwenye Miss Tanzania kwa sababu kuna matatizo yameingia dini na kila kitu. Kwa hiyo ikabidi taji lake avuliwe apewe mshindi wake wa pili. Nadhani ndo alikuwa Wema. Kwa hiyo Wema akawa Miss Kinondoni from there. Nikamwambia sasa unaona nafasi kama hiyo imejileta. Kwa hiyo akaenda Miss Tanzania mpaka kushinda. Kwa hiyo kwa kipindi chote kama ameshinda Miss Tanzania, she was my friend.
Da, safi sana.
Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa mimi mtu nikikutana naye Wema naweza kukutana naye hata mwaka mzima. Yeye nikikutana naye atanieleza mambo yake yote, then nitamwambia.
Mna catch up.
Yes, kwa hiyo akaniambia siku moja, Martin, I think you should be my manager kwa sababu nahisi ni mtu ambaye huogopi kuniambia chochote. That's how I started to work with her. But basically nasimama upande wa kazi yake kidogo na public image kwa sababu It's very hard kwa Bongo kuwa na spokesperson, ukawa na stylist, ukawa na hao watoto na alipa. Kwa hiyo I'm trying to do a little bit of everything ambacho ninaweza kumsaidia kwa wakati huo.
Katika maisha ya kwako ya kila siku, ni kitu gani unahisi kigumu sana kufanya?
Ndio. I think working with Wema ni kazi ambayo ni ngumu sana kwangu. Yaani Wema ni mtu wa matukio. From nowhere, kwa maana unaweza ukapigiwa simu, Wema yuko sehemu fulani kapiga tukio. Anaweza kawa sio jambo baya, lakini just chochote Wema anachokifanya, hata kama nimelala, watu watakupigia tu simu. Tumemwona Wema hapa. Yaani nasemaga sometime najua kazi yenye challenge ndo kazi nzuri, lakini kuna wakati natamani kama nizime tu simu nipotee. I think Wema ana nyota kali sana. Kwa hiyo sehemu yote anapoonekana lazima kuna jambo tu litatokea. Yeah.
Unafikiri mpaka saizi mafanikio yako ni yapi?
Kuweza kumlea mama yangu ninahisi ni mafanikio kwa sababu tayari maanake nina mzunguko wa pesa. I have my own small house ambayo naita Manhattan ya Sinza, na uwezo wa kusafiri kwenda hapa na pale. Kwa hiyo I think ni mafanikio ambayo kwangu mimi najisifu, kwa sababu mara ya kwanza ilikuwa ni mtu wa kupiga simu kwa mjomba, shangazi, washikaji, nisaidieni chochote niweze kufanya jambo fulani, lakini for now I make my own decision.
Ukiniuliza mimi
Ndio.
nani ambaye amekufanya umjue Martin Kadinda, mimi nitasema Diamond. Sawa eh? Na pengine Ommy Dimpoz, na pengine Wema Sepetu. Before hatujamjua Diamond kwamba yeye ndo ambaye ametuleta kwenye ramani kwako. Nani mwingine ambaye alikuwa unamfanyia kazi? Na unakubaliana na mimi nikisema kwamba Diamond ndo mtu ambaye pengine amekusaidia kufika sehemu ambayo upo sasa hivi?
Yeah. Nilikuwa nafanya kazi na watu wengi ambao ni watu wa kawaida tu ambao nafikiri soko langu kubwa liko huku. Mara nyingi mimi nilikuwa nawavalisha wanawake kwenye kitchen party, mostly nafunga kanga. Hiyo ndio ilikuwa hela yangu ya kawaida kuweza kusurvive. Mimi form 5 na form 6 nimesoma kupitia hela hiyo hiyo.
Okay.
Kwa hiyo hao ndio walikuwa wateja wangu, lakini nikaenda nikasoma management. Wakasema unapotaka ku approach soko you need to know where na which kind of people ambao unataka. Kwa hiyo mimi nikataka kuondoka kwenye soko la wanawake kwa sababu kulikuwa kuna negative image ambayo mtu mwingine tu pembeni anaichukulia, ah, yule anafunga wanawake kanga, labda unajua kuna maneno ambayo yanatumika kila.
Are you Okay.
I'm not. Kwa hiyo ina hiyo ndio ilinifanya nikahama sasa kwenye soko hilo, kwa sababu I didn't want watu wawe na image ya kitu ambacho kipo hakipo. Kwa hiyo nikaangalia ni mtu gani ananifaa. Mara ya kwanza nitaka kufanya kazi na Alikiba. Alikiba kumtafuta, tukamwambia akamtafute meneja wangu, alikuwa na mlolongo mrefu aweza kumpata. Kwa hata Diamond mara ya kwanza ilikuwa like ni kwa sababu kuna sehemu Sinza kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya kazi na Diamond. Kwa most of the time nilikuwa nikipita namuona Diamond ni mtu ambaye alikuwa tu ni mshikaji, yani nasibu nasibu hivyo. Kwa hiyo mwishoni nikasema okay, sina other option zaidi ya huyu ambaye namfahamu na ni mshikaji wangu, hawezi kukataa. Kwa hiyo nikaanza kumtafuta Diamond, nikamwambia like, na pia Diamond alipenda kazi yangu before mimi hata sijamfuata. Tulikuwa tunafanya show moja ilikuwa inaitwa Red Ribbon, nilitengeneza suti nyekundu. Lakini wakati natoka nyumbani jangwani kio sikuipenda, ni suruali na koti jekundu. Kwa hiyo nikaamua kutoa ile suruali nyekundu, nikavaa suruali nyeusi na ile koti yangu. Kwa hiyo nilipofika Diamond akaniambia kesho mimi na shoot video, Martin naomba nivulie hiyo koti. Kwa koti uliko nunua nielekeze hata nikachukue nyingine, nikamwambia nimetengeneza mwenyewe. Kwa from there ndo nikaanza sasa kumtumia, kwa sababu kila mtu naye alikuwa anamuuliza where did you get your blazer hivyo.
Hela gani ndefu ushawahi kupiga katika biashara hii yako?
Niliwahi kupata oda ya harusi watu kutoka Tokyo ambao ilifikia 5,300,000. Yaani wakati napokea ile milioni 3 kwanza sikuamini kama napewa kwa sababu ya nguo. Yaani kiukweli niliichukua kama ilivyo nikampelekea mama yangu.
Maskini.
Nikamwambia mama, naomba nitengenezee chochote unachoweza. Akamama ndo akaniambia, si unaona hapo nyuma ukoona kuna gereji ya babako. Jenga kibanda chako uishi mwenyewe unavyotaka. Nikamwambia milioni 3, mama akaniambia utaanza hivyo hivyo na utafanikiwa. Kwa ndo maana hata sasa hizi nahisi kama mama ni mtu ambaye amekuwa na mimi katika kile ambacho nakifanya.
Kuna picha zako zilitoka juzi kwenye gazeti juzi juzi hapa ambazo zilikuwa na muhusu
Jack Patrick.
Jack Patrick.
Yeah.
Jackie Cliff.
Nataka kujua kitu cha kwanza. Ni ukweli kwamba yule demu amekamatwa na madawa ya kulevya China? Alafu kitu cha pili waliandika kwenye hilo gazeti kwamba wewe ndo na last say ya maisha yake, kwamba alikuachia wewe mzigo kwamba kitu chochote kitakachotokea kamuulizeni Martin, yeye ndo anajua siri zangu.
Okay,
Martin, really?
Nikiambiwaga nimwangalie Jackie mara nyingi ni kitu ambacho kinaniumiza kwa sababu sina mtu ambaye ka confirm kwangu Martin kweli Jackie kakamatwa. Hata mimi katika vyombo vya habari ambavyo navisoma vinaandika ni binti wa Kitanzania mwenye miaka 28. Hakuna jina. Kwa hiyo naogopa sana kuliongelea jambo kwa sababu mimi deep inside sijakubali kama ni Jackie kakamatwa. Nahisi labda Jackie yuko Njombe kwao au hata yuko kasafiri maybe somewhere hakuna network. Nishai kutweet siku moja kwenye Twitter nikasema kinachoniumiza yani it's not about kuwa hapo mtu ambapo yupo. Kinachoniumiza ni what next. Ndio nachojiuliza kama ni kweli yeye, what next na maisha yake. Kuhusu Last word sijui usia. Kuna siku zamani mwaka Machi 2012 nilikuwa na chat na Jackie on BBM, kipindi hicho BBM ndio imepiki sana. Alikuwa yuko China, akanitumia viatu Christian Louboutin. Akaniambia, "Martin, nisaidie kuchagua kipi kati ya hivi kinanifaa." Nikamwambia, "Ah, wewe Jackie unaopenda vitu original unaweza ukachukua hata viatu, kwa mimi sitaki hata kukuchagulia." Na yeye ikitokea siku unafariki inabidi watu wote wavae vitu original, kwa sababu katika msichana wa Kitanzania ambaye unaenda extra mile ku make sure unapata kitu original, wewe ni namba moja. Yaani Jackie hawezi akavaa kiatu fake, hawezi kuvaa sijui cheni fake, hawezi kuvaa top fake, and everything anachovaa ni original from brands ama designer. Akaniambia, "Eh, na kweli." From nowhere akaenda akaandika, "Ikitokea kesho na kesho kutwa nimefariki, muulizeni Martin Kadinda, anajua nini cha kufanya." Because nilivyomwambia tu kwamba ikitokea hata siku unafariki inabidi watu wote kwenye msiba wako tuvae vitu original, unajua. Kwa hiyo ile watu wamekuja kuidig kwa sababu nisha ipost kwenye blog and ilikuwa all over. Kwa sababu sasa hizi kapatwa na matatizo, kwa watu wakaichukua kutoka pale wakaileta katika dunia sasa hivi.
Nani ushawahi kumdesignia nguo akakwambia hii hapa nguo mbaya, alafu anatakiwa aende anaoa kesho labda wiki hii inayokuja, alafu nguo ile nguo ikawa vipimo labda umekosea au kuna kosa limetokea?
Nilipata mteja ambaye alinifuata last minute kwa ajili ya harusi yake na akawa anasafiri kwenda Tanga kwa sababu harusi inafanyikia Tanga. Kwa hiyo mimi ninachofanya na kupima, naenda na kushonea na kuita, unafanya fitting kabla haijamaliziwa, iko sawa, ndo tunaenda tunaimalizia, inafuliwa, unachukuliwa. Kwa hiyo alivyoondoka kwenda Tanga, mawasiliano naye mtu akupeleka zile nguo ikawa ni ngumu. Mimi sipendi kutuma nguo kwenye mabasi. Nahisi atapata tu mtu mwingine habebi kazi yako kama yeah.
Unavyotaka wewe au inavyotakiwa.
Kwa hiyo ni lazima nimtafute mtu personally ambaye najua ni ndugu yako kwamba hauwezi ukaidistract ile nguo. Kwa hiyo nguo ikachukuliwa Ijumaa na harusi ni Jumapili. Kufika kule ikawa ina tatizo la shoulder. Na shoulder mara nyingi huwa tunaiongeza kwamba mtu akifanya fitting lazima uipunguze afu ndo ibane iwe tayari, kwa sababu mimi nafanya slim fit. Mara nyingi ukitengeneza nguo ndogo kuitanua ni ngumu kwa sababu unakuwa umekata mpaka mwisho. Lakini ikiwa pana ni rahisi kuibana. Kwa hiyo alivyorudi akanipigia tu simu, "Martin, nguo imekuwa pana sana, ipunguze." Nikamwambia nipunguze kitu gani? Bega. Itakiwa nitumie picha, lakini hakunitumia picha. Kwa hiyo ilipofika mimi nikakabidhi mafundi kwa bega limekuwa kubwa, hakikisheni nimeweka bega lile ambalo nilipima, kwa sababu always huwa tunaongeza extra extra kidogo kipimo. Kwa hiyo ilivyoenda kule tena ikawa ni kituko, haipiti.
Do.
Na imefika Jumapili ambayo ni siku ya harusi.
Tuliongea na Sheria Ngowi hapa. Akasema designing zake, yani mafundi wake huwaga ni watu wa nje, wanatoka nje ambao wanamfanyia designing. Wewe mafundi wako ni wa hapa hapa Bongo au na wewe unatuma hivyo au ndio ile kukopi na kupaste?
Okay, mimi cha kwanza naamini katika nguvu kazi ya taifa langu. Hilo ni jambo moja ambalo huwa nalifanyia kazi. Kama mimi tayari nimefanikiwa kutoa ajira kwa watu watano. Kwa hiyo huwa najiuliza endapo nikianza kwenda extra miles za kutengeneza nguo nje, hawa vijana ambao nilikuwa nimewaajiri wanafanya kitu gani? Kwa hiyo ndio maana nilipata nafasi ya kusafiri, nikaenda Thailand, nikaenda China, nilienda kununua fabric. Nikasema, "You know what, nitengenezeni blazer moja ya kwangu, nitawapelekea mafundi wangu." Kwa sababu mafundi wa Kitanzania na mafundi ambao wana uwezo wa kutengeneza kazi nzuri, sema tu ni wavivu. Yaani akishazoea kutengeneza kifungo kimoja, ukimwambia tengeneza vitatu hataki.
Mpaka umsimamie umpeleke peleke.
Ukimwambia leo nyanyua kola, atanyanyua kola in a way ambayo huwezi ukampa mteja, hata yeye mwenyewe hawezi kuivaa. Kwa hiyo nikachukua sample ya kazi ambayo inatengenezwa kutoka kule, nikawapa, nikaambia nataka kuanzia finishing iwe kama hivi, ushonaji wa vifungo viwe kama hivi. Kwa sababu hata nilivyoenda China, mshonaji ni fundi wa kawaida, lakini nguo ukikuta imetundikwa huwezi kuamini kama imeshonwa na fundi wa kawaida. Kwa hiyo sasa hizi ninachofanya mimi nachukua fabric kutoka nje, ambapo hizi inaweza kawa China, Dubai, Hong Kong, popote ambapo inaweza ikapatikana, na waletea mafundi wangu hawa wanashona.
Rafiki yako ambaye pia una manage anafanya kipindi cha TV.
Yeah. Yeah.
Kutana na watu wawili watatu wanauliza, I don't know why wananiuliza mimi, lakini nafikiri ni kwa sababu wanahisi pengine kwa sababu na mimi na kipindi kwenye TV kwamba madhumuni ya kile kipindi ni nini?
Kidogo ni swala la kikampuni, lakini kwa sababu nafanya kazi na Wema naweza nikajibu kidogo. Mazumuni ya kipindi ni Wema kuweza kutanua brand yake, kwa sababu na pia watu waweze kumjua the real Wema Sepetu, kwa sababu kuna perspective ambazo watu wanazo kutokana na kumsoma kwenye magazeti hasa ya udaku kuliko hata magazeti mengine. Kwa hiyo matukio hata mengi ambayo yanakuwa yameandikwa kwenye magazeti sivyo vile ambavyo yanakuwa yametokea.
Right.
Kwa Wema alikuwa anataka kujiingizia kipato kupitia show hiyo, na pia watu waweze kumfahamu yeye kama Wema, na pia aweze kutanua brand yake, kwa sababu Wema Sepetu for me is a brand.
Yeye mwenyewe.
Yani kesho Wema akija na perfume, akija na viatu, people they'll buy because they wana kuwa na kitu ambacho kina associate na Wema, na pia aweze kuwa karibu na fans wake.
Samahani, inabidi tukae hapo kwake kwa sababu kama ulivyosema yeye ni brand.
Salama, hii interview ya Martin Kadinda.
Tulia kidogo, tulia kidogo. Nikikuuliza kama hutaki kunijibu sema sitaki kukujibu, sawa?
Basi ningembeba angekuja akakaa hapa.
Ah, mimi nishamalizana naye wewe. Hii ni zamu yako kwa sababu hiyo ni mitikasi ambayo unakutana nayo kila siku.
Sawa sawa sawa.
Tulia hapo kama unanyolewa. Umemaliza kucha huyu?
Tayari.
Ah, issue za wanaume, au sio? Inaonekana pia kwamba watu wako interested sana na kujua ana saizi nani bwana wake, saizi nani bwana wake. Mimi ukitaka kuyajua maisha yangu nakasirika, au sio? Kwa sababu naamini hayo ni maisha yangu, wewe unataka kuyajua ya nini? But at the same time pengine mimi ni kioo cha jamii kama ambavyo wao wanasema. Kwa hiyo lazima stori zangu, wanasema lazima stori zangu zijulikane. Kwake yeye, does it bother her kuona kwamba mbona kila mtu anataka ajue business yangu?
Wema, she's too emotional. Na most of the time gazeti likitoka, hata mimi nikilisoma huwa naliacha kwenye gari au kunampa mlinzi, kwa sababu she can't stand kusoma vitu vingine ambavyo si vya kweli. Tayari mimi shai kuandikwa nimewahi kutoka na Wema, unajua. Petika shai kuandikwa nimetoka na Wema. Kwa hiyo vinamuumiza kwamba hawa watu pia wakikaa peke yao wananichukuliaje mimi, kwa sababu katika hali ya kawaida sio kweli. Kwa kuna watu wengine washatengenezwa kwenye cycle ya Wema ambayo wanaonekana kweli washakuwa na mahusiano naye, lakini sio. Wapo ambao kweli washapita. Yeah, yule ni mwanamke. At the end of the day, she need a man.
What makes you happy?
Sleeping in a very big bed, iwe imetandikwa shuka mpya safi, not mpya, iwe safi. Kama mimi nyumbani kwangu karibia baada ya siku mbili nabadilisha shuka. Yaani kila leo kesho nikirudi, kama saa hizi nabadilisha shuka ambayo nimeitandika Ijumaa.
Wewe. When was the last time umelia?
Nilikuwa Hong Kong nakumbuka. Baada ya kuona picha za Diamond na Wema zimevuja.
Ah, alipokuwa Hong Kong baada ya kuona picha za Diamond na Wema.
Yeah.
Alafu ulikuwa nao wewe?
Zimevuja picha walituma wenyewe.
Eh?
Sasa wametuma wenyewe.
Ulikuwa nao wewe?
Si wametuma wenyewe, nimeona kwenye Instagram.
Nilikuwa
Kwanza ulikuwa nao, alafu pili wewe ndio ambaye ulizituma zile picha, si ndio?
Zimevuja vipi wakati zile picha zimenani?
siku, ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata ukimuita Diamond na Wema ukaweka hapa, sikuwahi kuwa nao pamoja na mimi, kwa sababu Diamond alikuwa anajua kabisa Martin can't stand our relationship and Martin is not happy with our relationship.
Zile picha
Kwa sababu naogopa sana kuongea maswala, lakini Wema na Diamond wakishakuwa pamoja, there's nothing, hakuna dunia tena, they are in your own, wako kwenye dunia yao pamoja. Yani kama wana mikataba ya kusaini, wana kazi, hazinaga maana. Yani mimi nishai ku experience Wema na yani,
Wao wanakuwa wako ndani tu. Hawatoki. Si ndio vitu haviendi? Sasa wanafanya nini?
Did you say that?
Yule ni mwanamke na mwanamume.
Wema anakuambia we are cuddling.
Okay, wanakado. Wako tu ndani wanakado, kwa hiyo biashara zingine haziendi, si ndio?
Yeah, yani they have, although kwa sasa hivi kwa sababu nimeshakutana na Diamond personally, amekuwa tofauti, ameshakuwa
Mfanya biashara.
money minded. Yani anasema hata ikitokea siku tunarudiana mimi na Wema, it has to be a collab of two powerful celebrities making money.
Kwa hiyo yani wao wakiwa pamoja ni kwamba hawaonekani kabisa.
Salama, mbona uko very interested na hilo eneo?
I am. Leo nimepata mtu wa kunielezea story, si ndio?
Yeah, they are in, wanakuwa kwenye dunia yao peke yao, yani they are just two of them. Yani unajua sometimes inaitokea, oh, mmekula jamani humo ndani?
Okay. Kwa hiyo wanajifungiaga kweli, hiyo sio ya kujifungia ipo.
Yeah, ipo.
Sawa. Kwa hiyo kitu gani ambacho kilikufanya ulie?
Because kwanza nilihisi kama nimezalilishwa kwa sababu we went kule, mimi wakati nimeenda Thailand, Wema ndo alikuja Hong Kong wakati mimi niko Thailand. Kwa hiyo kwa mimi nikajua sasa ninavyoenda Hong Kong kinachofuata ni kwenda kufanya ambacho kwa na jambo Wema kuna something big ilikuwa inatakiwa, yes.
Kilichowapeleka kule?
Sikujua kama Mr. Ngololo kaingia mjini. Kwa hiyo
kaja kule yani.
Kwa hiyo zile picha wewe ulikuwa mgeni kama sisi.
kabisa ndio maana nakwambia I cried, kama ningekuwa najua ninalia nini sasa. Maana ningetakiwa
Kwa hiyo Mr. Ngololo akachukua zigo nini hotelini.
sasa, and I was like, nikiangalia nywele ndo hii hii. Hizi nguo tumepita maduka fulani, kwa sababu Wema wakati anaondoka hapa aliondoka na pochi na hela tu. Akasema Martin, I'm not beba nguo. Kwa hiyo kile ambacho kilikuwa kinaonekana hapa ni kitu ambacho kipya.
Yeah.
Kwa hiyo nikiangalia hii picha I was like, and then I called her.
Hivi si ndo vya juzi hivi?
And I called her, Wema. I was like, how are you? Akaniambia, I'm good. Nikamwambia mmependeza kwenye picha. And she was crying. I was like, vipi? I'm sorry. Yani alibaki tu I'm sorry. Hata sikumuona kama siku tatu nzima. Yani she was like trying to call me. I was like, you know what? Just go on with your life. Kwa sababu nilihisi kwamba kitendo cha Mr. Ngololo kuingia, najua alikuwa ametoka kwenye tour zake na kila kitu. Sikuambiwa. Kwa hivyo napigiwa simu mimi nakana, nikaona kama vile ni mpumbavu, nakana nini wakati picha zipo, unajua.
Fala.
Kwa hiyo nilivyokuja kuziona zimetoka, I was like, oh, all these days mimi nakana na kila kitu, kumbe wenzangu mko dunia yenu pekee yenu.
Kwa hiyo Bwana Martin ile acha movie iendelee, kwa hiyo movie inaendelea.
I don't really know.
Maana yake ilikuwa watu acha tulale. Sasa hivi acha movie iendelee.
I don't really know kwa kweli.
Apart from fashion na vitu vingine unavyofanya, Lazima utakuwa na muda wako ambao uwaga unataka kupumzika. Kitu kingine kipi unakifanya kuachana na hivi mambo ya fashion, si single button, si nini?
Ni kitu gani kingine nafanya?
Yeah, kuachana na single button. Na kuwa manager wa nani Mwanadada Shosti wewe.
Sepetunga.
I do events. Napenda sana hustle za watu wanaofanya events. Yani hivyo sijui lighting nini imefanya nini, nani aingie wapi, atoke wapi. It's something ambacho hata nikiwa nimechoka ukinipigia simu, Martin, I have an event, nitaamka nitakuja. I just love ile feel ya kwamba stage sijui kidogo imegongelewa, imefanywa nini hivyo.
Unafikiri kuna design yako nyingine yote ambayo unaweza ukatoa ikafanya vizuri kama single button ambavyo ilifanya?
Okay, being a good designer, it means you can make any magic. Kwa hiyo kama Single Button ilifanikiwa lazima zitakuja. Na pia nili pull back kwa sababu I wanted to give opportunity kwa watu wengine, kwa sababu tayari nilikuwa nishatengeneza market nilikuwa naitaka na database yangu ya biashara. Kwa hiyo nikawa nafanya tu biashara ile, sio kupiga kelele nimemvalisha fulani na fulani, ni kazi na kwa ukikutana utajua, ah, huyu Martin Kadinda unaja hata kuuliza. Kwa hiyo nikawapa nafasi na wengine nao waweze kufanya, lakini so far sijasikia, yani it's just kwamba people wame lay back. Kwa hiyo mimi nachoamua ni kuliko nipige kelele sana, just make business, maisha yakaendelea. Kwa sababu hata nikitoa kitu kingine itaonekana vile nataka kushindana na fulani nimfunike fulani, which I don't do that.
Okay.
Yes.
Kuna siku nilikuwa nataniana na wewe nikamuuliza, hivi wewe unaolewa lini? Akaniambia kwamba siku akimpata mtu mkweli. Wewe umejipangaje? Yaani unataka umuoe mzungu, umuoe Mwafrika au huna time, hutaki hata kusikia mambo yako?
Makubwa madogo yana nafuu.
Kwa sababu kila mtu ana uamuzi wake.
Kwa mimi ndoa ni jambo ambalo sitaki kuoa ili kuonyesha Watanzania nimeoa. I'm proving them I'm Martin Kadinda or no. Nitaoa ambapo nitahisi kwamba you know what, nishafanikiwa kimaisha, she will be in a safe hand. Anataka, unajua wanawake walivyo, yani unajua mwanamke ni kama simu. Leo atakwambia na kitchen party ya mjomba, kesho sijui mama mdogo amefanya kitu gani. Kwa hiyo I think nikishakuwa na uwezo wa kuweza kumhudumia yeye. By the way, mimi nina mtoto saizi yuko darasa la pili. Kwa hiyo pia I want a woman ambaye kama yeye, ambaye ananielewa mimi na maisha yangu na huko nilikotoka.
Huyo mtoto ulizana nani? Sio huyo demu wako ambaye alikuwa naye shule toka shule.
Hapana, hapana. Nilisoma wakati niko form 2, kipindi kile nilichokuwa naharibu
Form 2 ukatia mtu mimba kwa area ise. Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Mimi siko CCM, sijatumwa na CCM kwa sababu wenyewe wanavyoijenga hii yote ni kwamba hawa jamaa lazima watakuwa wamekatiwa na CCM kwenda kukizofisha chama, ni kitu ambacho sio kweli hata kidogo.
Hata kwa mshikaji wako pia.
Umeona? Hata kwa mshikaji wangu.
Hakika.
Hakika hiyo ni 100 kwa
Asante.
Mkasi umeletwa kwenu na Airtel na Coca-Cola.
Mimi ni bingwa. Shinda tiketi kwenda Old Trafford na mamilioni. Tuma bingwa kwenda 15656.
Unajua, mara nyingine kula good time ni uamuzi wako.